Leo tunajifunza neno letu zuri kabisa ambalo linaelekeza juu ijua kwamba mamlaka ya miguu, ijue mamlaka nini ya miguu. Kwa wale ambao tuko pamoja nao katika somo letu zuri kabisa, ijue mamlaka ya miguu katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Sema katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Sema ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Ulimwengu wa roho, sikilize, inatangaza nguvu. Ulimwengu wa damu na nyama inatangaza udhihirisho. Nini? Ulimwengu wa roho inatangaza nini? Nguvu. Ulimwengu wa damu na nyama inatangaza nini? Udhihirisho wa kile kilichoonekana katika nguvu. Amen. Kwa hiyo tunakuja vizuri na nani, neno kuu ni Yoshua, na kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 3. Nasema kila mahali atakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kuwa nchi yenu. Kila mahali atakapokanyaga nyayo za miguu yenu. Hebu sema nyayo. Sema nyayo za miguu. Sasa kila mahali itakapokanyaga, anasema mahali utakapokwenda. Itakapokanyaga. Na tofauti ya kwenda na kukanyaga. Kwenda unaweza kwenda mahali popote, lakini si kukanyaga. Kukanyaga ni kuteka. Sasa unaweza kusema tu nimeshakanyaga, umetamka nini? Umetamka nini kwenye eneo hilo? Sababu ulipokanyaga umetamka nini? Sababu ulichokitamka ndicho kilichotenda kazi pale. Sio kutembea tu, hapana, ulichokisema. Kwa nini? Huwa miguu inabeba habari. Ni vizuri kama nini miguu ya habari ya mema, ikishuka juu ya nini? Juu ya mlima. Ikishuka juu ya nini? Juu ya mlima. Anasema ni vizuri kama nini? Mlima ni wapi? Ni mahali patakatifu. Hiyo miguu ni mizuri. Waovu miguu yao inaambiwa kimbilia damu. Hiyo miguu ni tofauti. Miguu ya watakatifu na miguu ya waovu ni tofauti. Sababu hii miguu mingine ni ya kimbilia damu. Hii mingine ni mizuri kwa sababu inapeleka habari ya mema. Sasa inategemea miguu yako inabeba kitu gani. Amen. Nimesoma kitabu cha Yoshua 1:3, tukaenda kitabu cha Isaya 52 mstari wa 7, tukaenda Isaya 59 mstari wa 9. Sasa nataka nipite utaratibu. Sasa kwa nini watu wengi sana wanajikuta kwamba okay, unapambana sana kutafuta mema lakini mema hayaji. Unapambana sana kutafuta baraka lakini baraka haiji. Unapambana sana kutafuta kibali lakini kibali haiji. So kuna kitu nakibeba ambacho sio cha kimungu. Sio. Unapokanyaga mahali popote kwa imani kiroho, unapotamka kitu, kwa sababu tayari unakanyaga kwa mamlaka ya kiroho, ukitamka kitu kinakuwa. Amen. Sasa kwa nini watu wengi sana, okay, tunaomba hapa, tunakufungua, tunakutabiria, lakini unatoka hapa na kwambia nakufanya kitu fulani utafanikiwa au ufanikiwi. Kwa nini? Vita vipo kwa aina ya wazo uliye nayo na jinsi unavyoliamini na jinsi unapokea hapa, na kuna watu ambao unakutana nao tena wanakujaza maneno gani? Kinachodhoofisha watu wasikue au wasifikie baraka zao inavyotakiwa huwa ni aina ya watu wanaokaa nao. Na ndio maana ni muhimu sana kujua kwamba okay, huyu mtu napokaa naye, okay, napokaa naye huwa anaongea nini? Sababu kile ambacho mtu anaongea sana ndicho utakachokibeba. Kama unakaa na watu wanaokuvunja moyo, utabeba habari mbaya. Ukikanyaga kokote, unabeba habari mbaya. Kwa ukishakuta mtu ana habari mbaya siku zote, mueleweshe kwamba unapokuwa na habari mbaya siku zote, wewe unalia tu shida, wewe ni mtu wa kuvunja watu moyo, wewe si nini, tayari ile miguu inabeba habari mbaya. Sasa mwambie kabisa, mimi ni habari njema. Kama ni habari njema, hapa habari njema ninakaa. Kama hutaki habari njema, kushoto, sema pita kushoto. Haleluya. Maana habari mbaya ina tabia kukimbilia mabaya. Jana nikafundisha hapa nikasema kwa walikuwa hapa juu. Unacho kuwa nacho kwenye moyo wako. Maana nimefundisha hapa kuna vitu vitatu vinaongoza mwanadamu. Na uumbaji, katika uumbaji aliyeumbwa wa kwanza kwa mtu ni nani? Muumbaji wa kwanza kwa mtu ni nani? Eh? Nini jamani? Sema mwili.
Yaani huwa mzaliwa wa kwanza wa vitu vyote vilivyoko humu ndani ni mwili. Na ndio maana huwa mwili na nguvu sana kuliko roho. Unasema kwa nini? Ndio mkubwa. Mungu alifinyanga kwanza. Alafu ikafuata nani? Sema nafsi. Nafsi na mwili ina nguvu sana kumkamata mtu. Ndiyo. Alafu mwisho akaingia roho. Roho anaitwa ni wa mwisho, lakini ndiye anaongoza mfumo wote. Sasa mwili na nafsi wanamwambia kwamba usikurumaishe bwana. Tuko hapa, umetukuta hapa, hapa ni kwetu, usiletee shida shida. Sisi tunajiongoza wenyewe. Ndio maana kuna kiburi, una kiburi ndani yako, una majivuno, una roho ya kujiinua, una kashfa, una ile kusema atanifanya nini? Una majigambo. Hiyo ni tabia ya mwili. Kama sisi kadogo kako kanafurukuta huko ndani, au kanafurukuta na injinia lakini hakuna. Shida iko wapi? Mwili unakuambia mimi wa kwanza. Lazima nifanye cha kwangu. Usimwone Bwana. Lakini tena kija sina shida, natafuta roho. Roho tuongoze kwa Mungu. Roho tuongoze kwa Mungu. Roho tuongoze kwa maana hali imekuwa mbaya. Roho tuongoze kwa Mungu. Kwa hiyo tena na maana kwenye shida natafuta roho pale. Sababu mwenye ibada ni roho. Anayetuongoza mbele za Mungu ni roho, sio nafsi wala mwili. Bwana asifiwe jamani. Ndio maana Paulo akasema, akaunganisha vitu akasema hivi, mwili haurithi ufalme wa Mungu. Mwili na roho imefarakana. Mkifuata mwili mnataka kufa, mkifuata roho mnataka kuishi. Akawaambia wale wa Korinto, chagueni sasa mtakayefuata wale Warumi. Okay. Sawa, mwili imepigana na roho, roho ikapigana na mwili, hata siku moja haiwezi kupatana. Maanake haikai pamoja. Mnashangaa kwa nini haikai pamoja? Hapana. Kila mtu yuko kwenye akaunti yake tofauti. Ni kama mtu anaishi kwenye vyumba, angalia chumba kile na chumba kile na chumba kile, chumba lakini sasa nyumba ni moja. Je, mnachanganya maongezi? Si mpaka mkutane sebuleni. Si mpaka patane mkutane sebuleni. Kama hujakutana sebuleni, je, mtaongea pamoja? Ehe, mtu amekaa rumu yake, amekaa rumu iko akaunti tatu tofauti. Ndio maana Mungu akamwambia nani? Paulo akamwambia Wathesalonike, akawaambia Mungu wa amani awatakase kabisa nafsi zenu, miili yenu na roho zenu. Awatakase kabisa. Mbona na mbona peleka pale kauli tatu. Awatakase kabisa miili yenu, nafsi zenu na roho zenu. Awatakase kabisa Mungu wa amani. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka nikupelekee kitu fulani. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Naingia ndani. Kuna kitu kinachoitwa siku hizi kamba za waovu. Kamba za waovu. Andika tu kamba ya waovu. Nataka niingie kidogo hapo ndani kidogo. Kamba ni kitu cha kufungia alafu na kuvuta upande wake. Unaposikia kamba ni kitu cha kuvutia. Sasa huwa shetani ana watu wake, Mungu naye ana watu wake. Amen. Kwa hiyo kila mtu ni kamba. Nasema ni kamba. Kama ni kamba, na maana huyu kamba upande gani anavuta, upande gani anavuta. Maanake yule anayevuta upande wa Mungu anavuta kwenye uzima, anayevuta upande wa shetani anavuta kwenye mauti. Sasa tuangalie vitu vichache hapa kwenye Biblia. Amen. Amen. Mungu anameza hii Biblia. Wangapi wanapenda kumeza hii Biblia? Sasa nasema kama hata uzima wako napiga miayo. Shindwa, shindwa, Mungu wangu nisamehe. Ye. Yaani wewe mtu kulalamika tu, Mungu wangu, Mungu wangu. Hebu fungua kitabu cha Zaburi ya 119 au tuangalie kwanza Zaburi ya 103 mstari wa 5. Kuna kitu nataka tuangalie kidogo. 102 mstari wa 23, 102 mstari wa 23. 102 mstari wa 23. Jamani, umeona kidogo? Umeona? Tuangalie kwanza hapo.
Amezipunguza nguvu zangu njiani, amezifupisha siku zangu. Angalia, hebu sema amezipunguza nguvu zangu njiani, amezifupisha. Nani amefupisha? Ni mtu mwenye kamba. Mwenye nini jamani? Mwenye kamba. Sasa kwa nini huyu mwenye kamba afupishe siku za mtu? Zaburi ya 18 mstari wa 4 hadi wa 5. Mshaona? 18 Zaburi mstari wa 4 hadi wa 5. Kamba za mauti zilizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Hebu sema ikanikabili. Sasa huyu aliyefupisha, aliyeleta kamba za mauti ni nani? Afika kuzunguka wewe, mafuriko ya uovu yakakutia hofu. Angalia cha maana nitakuleta baadaye huyu aliyeleta. Hebu sema huyu aliyeleta. Hebu sema kamba za kuzimu. Huyu alipokutana na mabaya, angalia, kamba za kuzimu zilimzunguka. Ilipomzunguka, angalia, mafuriko ya uovu ikamjia. Mafuriko alipomjia akapata hofu ya mauti. Mauti ikaanza kufanya kazi pale. Kuna mauti sehemu tatu, sehemu nne, si ndio? 5 mpaka 6, maana yake mpaka 6. Angalia, kuna mauti ya kiroho. Mauti inaanza ni ya kiroho. Kama ulikuwa unampenda Mungu sana, ghafla unaanza kukata tamaa. Nimemtumikia Mungu miaka mingapi? Mbona hata simuoni Mungu? Acha tu nikae mbali na Mungu. Tayari mauti inaanza taratibu. Ulikuwa unasoma neno, ulikuwa unapenda sana kuimba, ulikuwa unapenda sana kuabudu, ulikuwa unapenda sana kuomba, ulikuwa unapenda sana ibada. Yaani hakuna ibada inayokupita. Ghafla unaanza kufupisha, unaanza kuacha, unaanza kuposha, unaanza kupuuza, unaanza kupuuza mpaka baadaye sasa inakuja kitu kinachoitwa nini? Roho kusema kwamba kwani jaribu hata ile kitu mbona fulani anafanya, mbona hamna hata shida, na unaingia kwenye dhambi. Mafuriko ya uovu na kukamata pale. Sha kuingia sasa, hofu ya mauti inakuja pale. Mauti ya kiroho, umeshakufa. Inakuja mauti ya kiuchumi. Napiga uchumi wako. Shetani, hey. Inakuja tena mapigo ya kimahusiano. Kama una mume, kama una mchumba, kama una nani, huwa anaondoka. Okay, inakuja tena pigo lingine, mauti sasa kimwili, inakuja mauti ya kimwili. Mauti ya kimwili, kama ulikufa nje ya Yesu, unakwenda unaingia kwenye mauti ya shetani. Maana unakutana na shetani kabisa live, huyu shetani huyu hapa, huyu hapa, unaongea naye. Huyu hapa ibilisi huyu, mnacheka naye. Hey, ibilisi anakuambia karibu karibu. Mauti ya shetani hiyo. Alafu baadaye sasa, alafu unaingia kwenye mauti ya milele. Sasa ina maana kwamba angalia, unaposikia kamba za mauti, kamba za kuzimu, kamba za mafuriko, kamba za uovu, maana unapovutwa kwenye uovu, unaingizwa kwenye mafuriko ya uovu. Sasa kwa nini afupishe njia nani siku zake njiani? Maana mafuriko ya uovu inapokaa juu yako, siku zako zinafupishwa. Inapofupisha siku zako, maana badala ya kuishi maisha ambayo ile siku ambayo Mungu alikusudia, unaishi chini ya kiwango. Sikiliza. Kuna miaka ambayo Mungu ametuweka tuishi naye. Ngapi najua hilo? Kuna miaka ambayo ulipozaliwa tu hivyo ingia ulipoingia imeanguka kwenye ardhi, huyu ataishi miaka mingapi? Maisha yake atakuwa 1, 2, 3. Ibilisi anakuja anasema hapana. Bibi yake alikuwa na laana hii, babu yake alikuwa na laana hii, ukoo wao walikuwa na laana hii. Kwa sababu umesema siku za waovu zitafupishwa, nageuza hii siku, nafupisha hii siku zake, alafu namletea uovu ili afe mapema. Yaani ulipolia, ulipokwenda tu siku ilipoingia ilihesabiwa na siku utakapoondoka. Na maisha utakayoishi hapa mpaka hapo utaishi miaka mingapi? Na utaishi maisha namna gani? Kwa hiyo Ibilisi anachokifanya anakuja kugeuza hapo hapo papa. Na ndio maana unapookoka, angalia, huwa unakomboa siku zako. Ndio maana mwimba Zaburi akasema kwamba okay, uzee wangu umerejesha, umejaza mema. Maana unapojaza mema uzee wangu, maana tayari sasa unaheshimisha mema. Maana maisha yangu unaheshimisha mema. Kwa unapotembea kote mema yamejaa. Amen. Amen. Sasa inapopishwa siku zako, angalia, unakuwa unaishi maisha ya hofu. Nakufa kesho. Wale jamaa, naanza kulala sia, nakufa kesho kutwa. Sijui nife, sijui nakufa, sijui naona kama nakufa kufa. Yaani maisha yako ni kufa kufa tu. Tayari sasa wameshageuza majina yako.
Wengi ukishaona hofu ya mauti huwa tunakemea. Mauti huwezi kukemea. Mauti unakata rufaa. Umekosea wapi? Kwa sababu mauti inapokuja kwako imekuja kisheria. Ikija kisheria, wewe unajiteteaje hapo? Anasema nakataa mauti, toka, unakataa, lakini iko imekaa. Kwa sababu kuna kamba ya uovu ulionayo. Kumbuka mshahara wa dhambi ni sasa, kama dhambi ulionayo, hiyo dhambi ulionayo imeshakuvuta karibu na mauti. Sababu kazi ya dhambi ni kuvuta karibu na mauti. Unapovuta karibu na mauti, ile mauti unapokuwa karibu nayo inakumeza. Ndio kazi ya mauti. Sababu kamba kazi yake ni kuvuta. Sasa unakuta kabisa mtu anaomba sana, lakini kuna kamba imeshikilia. Sasa ile dhambi kazi yake ni kuiacha tu. Sasa utatokaje? Kuna mmoja siku moja wakati nahubiri kwenye redio. Nikahubiri kwenye redio, nikazungumza habari ya vifungo. Ndio sasa mmoja akanipigia akaniambia, mimi na kifungo cha uzinzi. Mimi kila mwanaume akija akiniambia niaje, anasema poa. Dundoko. Haya. Sasa ndio maisha yangu, lakini nenda kanisani. Nikamwambia unaimba na kwaya, akasema umejuaje? Tena sauti ya kwanza. Akasema wewe unaimba kwaya na mbona ni mzinzi? Akasema ndio maisha yetu. Sema kuja kwanza kwenye kwaya. Ehe. Ehe, nimeshafagia yote. Nikamwambia ndio sawa, akasema yeye. Kanisa hilo. Akanipigia nikaongea naye sana. Nikamwambia inakuwaje? Akasema kuna roho inaniambia usipoziba una wanaume 10 tunakuua. Akasema najikuta tu natembea barabarani kila mwanaume madhabahu kamba, nasema kamba. Nasema kamba. Nasema kamba. Kamba maana huyu mtu unayekaa naye ni wa namna gani? Wewe unakaa na kina nani? Na kamba ya mauti au na kamba ya uzima? Mnaongeaga na kina nani? Mnapiga somo na kina nani? Mnadundana na kina nani? Na kina nani? Sababu yule ambaye mnadundana pamoja ndini tayari katika ulimwengu wa roho ni kamba yako. Kamba ni mfumo, ni system ulionayo, aina ya marafiki ulionayo, hiyo ni kamba. Hiyo ni kamba. Kama ni kamba, angalia, kama ni system ya uovu katika ulimwengu wa roho, umekaa kwenye kamba ya mauti. Ngoja nikuletee mwenye kamba. Unasema mwenye kamba. Unasema mwenye kamba. Kama nataka kuona mwenye kamba. Tuje pamoja kitabu cha Mithali. Hii Biblia ni tabu. Sasa mimi hapa nimemeza, lakini nataka nikusomee ili usije ukasema maneno yangu. Sema maneno yangu. Jamani, nakusaidia kama unataka msaada,